Tangazo la nafasi za kazi ambalo limetolewa na klabu ya Yanga ni kama hivi limeleta gumzo sasa na kuwafanya baadhi ya wachambuzi wa masuala ya michezo kupishana, kila mmoja akitoa mtazamo wake. Na hii ni mara baada ya tangazo lenyewe lililotangaza nafasi za kazi 9. Moja kati ya sifa inataka muombaji awe ana kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga. Tangazo hilo linataja nafasi zifuatazo: mtendaji mkuu, yani Chief Executive Officer, mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa habari na mawasiliano, meneja ya mawasiliano, relationship manager, afisa rasilimali watu yani human resource officer, afisa habari yani information officer, meneja miradi, msaidizi wa ofisi ya mtendaji mkuu yani personal assistant to the chief executive officer, pamoja na daktari wa timu. Mwombaji lazima awe mwanachama hai wa Yanga kama ilivyoelezwa kwenye ibara ya 37 ya katiba ya Yanga toleo la mwaka 2021. Kwa nafasi ya mtendaji mkuu, mkurugenzi na meneja ni lazima awe na elimu angalau ya shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu chochote kinachotambuliwa na mamlaka za vyuo vikuu Tanzania. Kwa nafasi ya mtendaji mkuu na meneja awe amewahi kuwa afisa mwandamizi kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Kwa nafasi nyingine, tangazo linasema kwamba ni lazima awe na elimu angalau ya diploma, awe na uzoefu wa uongozi wa mpira wa ngazi za juu kwa kipindi kisichopungua miaka 3, asiwe amewahi kukutwa na hatia ya makosa ya jinai. Halafu akawa ametoa hapa jinsi ya kutuma maombi hayo. Lakini kubwa zaidi ambalo limeleta gumzo ni hiyo kadi ya wanachama wa Yanga. Jemedari Saidi, mchambuzi wa michezo kutoka EFM, yeye anasema kwa hiyo kazi kitaalamu zinamtaka mwombaji awe mwanachama wa klabu. Kweli kwenye haya mambo kuna kazi kweli kweli. Lakini anasema kwamba mkurugenzi wa fedha ni mtaalamu ambaye taaluma yake itamruhusu kufanya kazi na taasisi tofauti tofauti zikiwemo za soka. Hiki kipengele kama kipo katika katiba ya klabu kama ilivyoelezwa ni cha hovyo na kiliwekwa kwa faida ya kiufundi fulani hivi. Hii ni kwa nini rasimu ya katiba ilikuwa ngumu kupatikana kwa watu makini ambao wangezua mjadala. Kuna mengi ambayo ameyaeleza hapa. Kwa hiyo unawalazimisha vijana wakifanya kazi Yanga hawezi kufanya kazi Azam, Mtibwa, etc. Saad Kawemba ameajiriwa hapo kama mkurugenzi wa mashindano na amefanya kazi Azam, Arusha FC, Mtibwa Sugar. Anafanya hivyo kwa kuwa ni professional na sio habari ya kuwa mwanachama. Ameelezea mengi, ukipita katika ukurasa wake mtandao wa kijamii utakutana na kile ambacho amekiandika. Lakini mchambuzi mwingine kutoka Clouds FM, huyu ni Farhan Junior, yeye pia amekuja na mtazamo wake tofauti akipingana na Jemedari Saidi akisema kwamba sioni kosa kwa Yanga kuweka kigezo cha kadi ya wanachama kwenye vigezo vya kuomba kazi kwao, wapo sahihi tu. Sioni kosa wao kuwapa kipaumbele wanachama wao, sioni kosa wao kuamini kwenye taaluma pamoja na loyalty, sioni kosa. Ukitaka kuwa padri au imam, basi utaratibu upo wazi tu, imani. Akamaliza kwa kusema hivyo. Ni mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa. Wewe kwa upande wako uko hasa upande gani? Tupe komenti yako hapa chini na sisi tatufikia.